Maadhimisho ya wiki ya unywaji wa maziwa yanayofanyika kitaifa mkoani Tanga. Bodi ya Maziwa nchini TDB wameanza wiki hiyo kwa kutoa maziwa kwa watoto katika shule za msingi zenye uhitaji maalum ili kuweza kuwajenga kiafya, lakini pia kuwajengea tabia ya kunywa maziwa, kama anavyoeleza afisa usindikaji kutoka Bodi ya Maziwa Doto Nkuba.
Tumeamua kugawa maziwa kwenye makundi ya watu maalum. Lengo ni kwanza ni kuwasaidia, kwa sababu mtu ukisema kundi la watu maalum ni watu ambao wana upungufu wa baadhi ya vitu, yani hawako sawa na kama watu wengine. Kwa hiyo tunawahamasisha wanywe maziwa kwa sababu ya virutubisho vinavyopatikana kwenye maziwa vitawasaidia wao walau kurekebishia afya zao. Lakini pia katika makundi hayo tumeangalia makundi ya shule maalum kama watoto wa shule wenye matatizo ya kiafya, ndio tumeamua kuwasaidia. Lakini hiyo haimaanishi watu wengine hawatakiwi kunywa, hapana. Watu wote wanatakiwa wanywe maziwa kwa sababu ya kulinda afya zao.
Aidha, afisa usindikaji kutoka Bodi ya Maziwa Doto Nkuba ameeleza lengo la kuadhimisha siku ya unywaji wa maziwa, huku akihamasisha wananchi kunywa maziwa yaliyosindikwa kwa kuwa ni salama zaidi.
Lengo la maadhimisho haya ni kuwahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Tanga na viunga vya jirani, hasa katika swala zima la unywaji maziwa. Tunahamasisha watu wanywe maziwa kwa sababu maziwa ni chakula ambacho kimekamilika na virutubisho vyote ambavyo vinapatikana, vikiwemo calcium kwa ajili ya kuimarisha mifupa na vitamini kwa ajili ya kulinda mwili na madini mengine kama protini na kadhalika. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi wanywe maziwa yaliyosindikwa. Tunahimiza sana wanywe maziwa yaliyosindikwa kwa sababu maziwa yaliyosindikwa ni maziwa ambayo yamefuata procedure zote za usindikaji kuliko yale maziwa ambayo mtu anakuwa amechemsha tu, pengine anaweza akanywa maziwa ambayo hajakidhi ubora.
Kwa upande wake, kaimu afisa lishe wa mkoa wa Tanga Sakina Mustafa, yeye ameeleza virutubisho vinavyopatikana katika maziwa.
Katika maziwa kuna vitu vingi, kwa maana kuna madini na vitamini, lakini pia kuna maji. Kwa hiyo tunapokunywa maziwa tunaujenga mwili, lakini tunapokunywa maziwa pia tunapata virutubisho kama vitamini A ambayo kazi yake ni kuulinda mwili, lakini pia katika vitamini A inatusaidia kuona. Na katika maziwa pia kuna madini mbalimbali kama madini ya calcium na magnesium ambayo yanasaidia ufanisi wa kujenga mifupa, lakini pia sambamba na meno. Na katika maziwa pia kuna carbohydrate ambayo ipo katika in terms of lactose ambapo inasaidia kupata sukari, lakini pia tunapata nguvu vile vile. Na katika maziwa pia kuna mafuta ambayo mafuta yanatupa nguvu ya ziada kuweza kufanya kazi zetu inavyopaswa. Kwa hiyo tunaisihi jamii iweze kutumia maziwa kila siku, angalau kwa siku ukipata kikombe kimoja cha maziwa ambacho kina mils 250 utaweza kujenga mwili wako na kuifanya lishe yako iwe bora. Tunahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Tanga watumie maziwa kwa afya yako. Maziwa ni dhahabu.
Wiki ya unywaji wa maziwa imebeba kauli mbiu isemayo kunywa maziwa ya kwetu, ongeza uzalishaji na usindikaji, kazi iendelee.